Mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Tuko hapa bana kwenye uzinduzi wa Jizo Sound.
Jizo Sound tajiri.
Tuko na Mwijaku pia.
Vipi hali zenu?
Sawa. Kwenye hili pia jana Baba Levo alizungumza kuhusu Mbosso kujitoa na Diamond akasema for free. Baadaye ukasema kwamba kuna tajiri wa kutoka
Sio for free. Kuna tajiri kutoka Muleba, tajiri ambaye amemsponsor Chino Wanaman.
yupi huyo?
Huyo tajiri usichezee. Na wanadanganya tu kusema for free. Mbona hawajaziachia account za digital zote?
Sasa hivi.
Mwambie atuonyeshe mapato ya digital, mahela zote alizoingiza Mbosso waziachie. Yaani unaweza ukadanganya ukaambia tumemwachia for free. Haya, Mbosso kwenye digital platform katengeneza bei gani? Tuchukue account za Mbosso tuangalie viewership zake za nyimbo zake YouTube, Audiomack, Boomplay, iTunes, nini sijui kote kwenye ambao wanalipa hela nyingi. Katengeneza bei gani? Wamemwachia.
Labda ni condition ambazo wamewekeana kwa sababu si wamekuachia ukafanya
Sasa usiseme bure hiyo. Huwezi kusema bure. She, nisikilize. Lifespan za zile nyimbo ni mpaka sisi tunakufa kitakuja kizazi kingine. Unajua hicho? Hasa utasema umemwachia bure hapo.
endelea kusikilizwa.
Kila ukisikiza maki hela inafanya nini? Anakula nani?
Lakini kwa kipindi ambacho
Ngoja tusinipeleke mbio. Anakula nani?
Wasafi watakuwa
Ondoa dhana ya kusema nimemwachia mtu bure. Ukimwachia bure, mkabidhi hendo zake na zile kazi za nyuma zilizokuwepo, mapato yake yote official. Wewe mtafute mtu anaitwa Kelly ambaye anasimamia digital platform za wasanii wengi, ambaye ndo representer wa hapa Afrika Mashariki, anaitwa Kelly. Muulize zile account hela zinaingia kwenye kampuni gani? Labda aanze kutoa nyimbo za sasa hivi baada ya kujitoa ndio zitakuja, lakini zile hela mpaka ataingia kaburini hela atakula yeye.
za mwanzo
Kwa hata nikwambia nakuachia bure na bilioni 2 zinakuja na nafasi gani? Kwa hiyo usiseme dhana ya bure, mwe mnauliza question. Unasema amemruhusu bure, how?
labda akafanye free muziki wake mpya sasa bila kutoa pesa ya hichi ambacho tumekifanyia huko.
Sawa. Wewe kumbe naye mwandishi ni mtoto na kuelewesha uelewi.
Nimekuelewa pia, lakini
Basi unielewi. Wewe bado unakazania kitu, nimekupa elimu. Bado unang'ania oh akafanya muziki bure. Huna msimamo, hauna thinking capacity yako ni ndogo basi.
Unamwona wapi Mbosso nje ya Wasafi?
Mkubwa ni Dudu Bwasha kubwa sana. Na Mbosso ni mshauri, akitoka si hivi anatoka, aache mazoea na Mwambino. Yaani bato to bato. Ameona changamoto alizopitia. We Mbosso hit zote alizotoa, kila akiomba kufanyiwa event zinaenda kwa Bizula tu.
Sinaambie.
Investment zinaenda kwa, yani yeye mwana Mario alichokifanya kile.
Ya, pale warehouse pale.
Mario nani Mbosso kakiomba miezi 6.
Atakafanya event kama ile.
Kakataliwa, subiri subiri.
Oh.
Sasa hivi tunakwenda kumuona real Mbosso. Na Mbosso ni mshauri hapa saizi, mtafute Aslay. Wekeni collab.
Kwa nini unafurahia hii watu kuondoka Wasafi? Kwa nini unafurahia?
Kila kitu kina mwanzo, kati na mwisho. Ni wakati wake ile ni downfall sasa hivi.
Wasafi. Diamond hawezi kunyanyuka tena kwa sasa.
Hawezi, kila kitu kina muda wake, kina muda wake wa kuisha.
Unazungumzaje hiki kitu?
No, mimi napenda, unajua tulikuwa na dream. Ukifuatilia historia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, alikuwa anapenda sisi Tanzania hapa Afrika Mashariki tuwe wa kwanza kwenye vitu vingi, lakini hatukupata bahati ya kupata watu wavumbuzi wa bidhaa au product. Tumekuwa tukiimport, ndio maana Tanzania inasifika kwa kuimport bidhaa kutoka nje. Sio kwa nia mbaya, lakini tuna import bidhaa ambazo wao hatujui tunataka nini. Umeona, kwa hiyo tunajikuta tunatumia vitu lifespan yake sio ndefu, kwa sababu wale hawajui culture na lifestyle zetu za huko. Lakini unampata mtu kama Jizo amekulia kwenye life, maisha yetu, anajua Afrika wanataka nini, Afrika Mashariki wanataka nini. Kwa hiyo inatupa urahisi ya kupata product ambayo unajua kabisa hii product anajua taste yetu sisi. Kwa hiyo mimi I'm so proud of him, na ninapenda sana kuwa na karibu na watu ambao wana think beyond the boundary. Why speaker amekuja nazo. Life is so tough. Watu wengi tunahitaji vitu ambavyo vya kuturefresh. Tumekuwa tukiimport maspika. Kwa hiyo yeye kawaza kabisa wabongo wanapenda sound, wanapenda kuenjoy, wanapenda yani kula bata.
Ndo maisha yetu ya Tanzania haya.
Yes, kwa hiyo ametuletea kitu ambacho kitatupa faraja. Kwanza unatumia kitu cha kwako, yani kikiharibika unaweza kumfuata mtu.
Unakipeleka pale.
Bwana, hii imeharibika, kwa nini haitoi Sauti fulani au spare yake nitapata wapi?
Ya kweli.
Maana tunambana hapa hapa ndani.
Okay, sawa.
Yuko nimependa.
Nikupongeze pia kwenye hili. Umekuwa ni miongoni mwa influencer ambao huna mipaka, unafanya na kila aina ya bosi pia. Tunafahamu Majizo ni FM, leo pia ulikuwa Wasafi kwa Diamond pale. Unaweza vipi hasa hivi vitu Mwijaku?
Mimi kwanza nikwambieni, siachi hela. Alafu sina adui mimi. Nyinyi sijajua mnaishi vipi mtandaoni. Mimi sina adui. Mimi ni kama Marekani, friend with benefit. Rafiki mwenye manufaa, yani una manufaa mimi utakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi kampuni yoyote nafanya nayo kazi as long sitaingiza competition ya kitu ninachokifanya. Lakini kampuni zote nitafanya nazo kazi. Yaani leo Jizo anamiliki EFM analetea dili la milioni 15 nikatae? Nitakuwa mpumbavu, mtu wa hovyo. Mimi nataka kuishi vizuri. Nataka nijenge gorofa lingine, niwe na magorofa matano. Kwa hiyo kuna vitu siwezi kuvi-entertain. Mimi niko hapa kuhakikisha kuwa natumia ujana wangu nikiwa na nguvu. Sitaki kuja kumlaumu mtu. Sitaki kuja kuwa mimi labda kama Chidi Benz au Dudu Baya, kila mtu unamuona adui baada ya uzeeni wako. Sitaki mimi kuwa mtu kama huyo.
Unapata wapi nguvu? Kwa mfano kama leo nilikuwa unajua pale Wasafi, moja maswali ulikuwa unaulizwa unaishi vipi na Diamond, unamuita pale Mwambino na mbele ya watangazaji wake, hiyo guts na uwezo wa kuzungumza vipi? Mwijaku sometimes wao feel kwamba
Inatakiwa ujue Mwambino maana yake ni nini. Mwambino ni kiha. Ni mtu ambaye ana ndoto za uongo, yani mtu ambaye hatimizi ahadi, ni mtu muongo. Kwa hiyo mimi sio jina baya. Ni kweli mtu alituambia analeta ndege, hajaleta ndege. Sasa utasemaje Mwambino ni mtu sio Mwambino? Ni Mwambino kwa sababu Mwambino ni mtu ambaye ni mjanja mjanja. Ni lidubwasha ambalo lina uongo, kila aina uongo duniani. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, linaitwa Mwambino.
Lakini ndio hiyo leo umesema kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekusaidia sana kwenye kukupa pesa.
Nimefanya kazi, kwani leo Majizo sikanipa dili, mimi nazitangaza hizi speaker. Nije ukiniletea maiki nikatae, nitakuwa mpumbavu. Yaani nitakuwa mjinga niseme sijawahi kupewa dili. No, mimi ukinipa dili lazima ni appreciate kwa sababu nimechukua hela. Mimi nilikuwa balozi wa kampuni yake ya kubeti. Kanipa a lot of money, kanisafisha mpaka World Cup. Nilikuwa na ndoto ya kwenda World Cup. Kanipeleka. Sasa kwa nini niseme kwa amenilipa hela nzuri? Kwa hiyo, yani mimi ukifanya kitu siwezi kukideny niseme hamna haja. No. Mimi ukweli wako nitasema na maovu yako nitakwambia.
Lakini kwenye hili pia jana Baba Levo alizungumza kuhusu Mbosso kujitoa na Diamond akasema for free. Baadaye ukasema kwamba kuna tajiri wa kutoka
Sio for free. Kuna tajiri kutoka Muleba, tajiri ambaye amemsponsor Chino Wanaman.
yupi huyo?
Huyo tajiri usichezee. Na wanadanganya tu kusema for free. Mbona hawajaziachia account?